Kitu ambacho kilikuwa kinaongelewa sana ni kuhusiana na Platform pamoja na Abigail Chams. Hawa watu walionekana kuwa ni wapenzi na Abigail Chams alionekana kuolewa na Platform, na watu walidai kwamba Platform inakuwaje kijana bado mdogo hivi na anaoa, yani inakuwaje, ni mapema namna hii, tumekaa hapa binvu tu mtu anaoa. Sasa watu wengi sana walistajabika kuona kitu kama hiki, lakini ukweli ni kwamba Platform hajaoa na Abigail Chams sio mpenzi wake, yani sio mtu ambao ana mahusiano ya kimapenzi, bali ilikuwa ni project ambayo wanaiandaa na kwa ajili ya kuirelease, na wimbo huo unaitwa Milele. Ni ngoma fulani hivi nzuri, lakini pia mle ndani yeye Platform ametumika kama video king. Ndio maana hapo awali kabla wimbo haujatoka ilikuwa ni ile oh wow, vipi tena inakuwaje, mbona kama Abigail Chams ndo tayari kishachukuliwa na Platform, Platform ndo tayari hivyo kishamchukua Abigail Chams. Vitu kama hivyo vilikuwa vinaendelea mtandaoni, lakini kubwa sana ilikuwa ni kwamba kwa nini Platform anaoa mapema. Sasa ukweli umekuja kujulikana kwamba yupo kwenye video hiyo, lakini mle ndani ameperform kama video king. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kizuri sana kumtumia msanii mwenzako kumweka kuwa kama vixen mle ndani ama kumtumia kama video king, inakuwa ni poa sana kwa sababu ni utofauti. Wachache sana ambao huwa wanafanya hivyo, lakini wengi huwa wanatumia watu wengine tofauti na wasanii wenzao, wanawatumia kuwaweka kwenye video zao ili kuperform, lakini mara chache sana watu wanaofanya kazi moja kuwatumia pia kwenye kuwafanya kwamba kuwa ni vixen ama kumfanya kuwa ni video king. Lakini hii inapendeza sana ukifanya kitu kama hiki, kwa sababu inakuwa ni moja kati ya utofauti fulani hivi mzuri sana, lakini pia inakuwa inapendeza zaidi kwa sababu wote ni wasanii, kwa hiyo unakuwa mna match vizuri kabisa. Na tutarajie pia kutokea collab hapa bila shaka. Mimi nimeona iko, lakini hata wewe pia unaweza kwa drop comment yako hapo kwenye upande wa comment kwamba vipi, je, inaweza ikaja collaboration kati ya Abigail Chams na Platform ama inakuwa ni vipi, utaendelea kutumiana tu kwenye videos na vitu kama hivyo. Usisahau kusubscribe, drop comment yako pia kama nilivyosema, lakini share na watu wengine pia waweze kupata taarifa kama hizi. Asante sana kwa kuwa mdau wa EMP Digital. Tukutane tena wakati ujao.